Mtume anaambiwa awaambie watu yeye anafuata dini ya Ibrahim, na hawa watu wa kitabu Mayahudi na Manasara wanasema Ibrahim ni mtu wao, ni mzee wao, wanatokana wazee wao na Ibrahim, wote wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi, anaambiwa mtume anasema mimi ndo ninafuata dini ya huyo Ibrahim. Kama nyinyi mnasema Ibrahim ni wa kwenu, mfateni Ibrahim basi. Wama kana minal mushrikin, Ibrahim hakuwa katika washirikina. Nyinyi mnamshirikisha Allah. Ibrahim hakuwa katika washirikina, yeye ndo kapambana na hiyo shirki. Wama kana Ibrahimu mushrikan, Ibrahim hakuwa mshirikina. Wa fihi ta'ridun biishraki man khalafa dina alislam. Kauli hii inayofungia aya inawahusu wale ambao wanapingana na dini ya Uislamu. Ukipingana na Uislamu wewe ni mshirikina. Na Uislamu ndio unawaelekeza watu namna ya kumpwekesha Allah katika ibada. Ukiukataa, unachochagua chengine chochote kinakuwa sio sawa, kimepinda. Likhurujihi an dini Ibrahim, atakayeukataa Uislamu anakuwa kapinda kwa sababu keshatoka kwenye dini ya Ibrahim. Kul, sema ewe Mtume, inna salati, mimi sala zangu nikiswali, wa nusuki, na ibada zangu za haji nikienda hija, wa mahyaya, maisha yangu yote kwa ujumla ninayoishi, wa mamati, mpaka kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ninavitekeleza kwa ajili ya Allah Mola wa ulimwengu. La sharika lahu, Mola wangu hana mshirika, yuko peke yake. Wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiyo kigezo, kielelezo, kiongozi katika Waislamu. Awwalu sio kwamba yeye ndo wa kwanza, hata huyo Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Na Allah anasema katika Qur'ani sura 22 aya ya mwisho, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndo aliyekuiteni Waislamu tangu huko nyuma mpaka sasa hivi. Wanaomwabudu Mungu mmoja wanakuwa ni Waislamu, wamejisalimisha kwa muumba wao. Kwa hiyo mtume wetu ambiwa, kul, sema, waambie watu, inna salati, hakika ya sala zangu, yani kul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, inna salati allati a'budu biha rabbi, hakika ya sala zangu ambazo kwazo ninamwabudu Mola wangu, ninamwabudu Mola wangu nikiswali, na swali kwa ajili yake. Wa nusuki, na amali zangu nyingine, yani dhabhi, amali zangu za hija kama kuchinja vichinjo na nyinginezo. Wa mahyaya wa mamati, hayati wa wafati, kuishi kwangu na kufa kwangu. Wama uqaddimuhu fi hadhihi alhaya, na mambo mengine ninayoyafanya katika maisha haya ya kwanza ya duniani, min alkhairati, katika mambo ya kheri, wa taati, na mambo ya kumtii Mola wangu, yote hayo ninayafanya lillahi rabbil alamin, ninamkusudia kumfanyia Allah Mola mlezi wa walimwengu. Dhalika kulluhu lillahi khalisan lahu, yote katika masala yangu ya kiibada ninayafanya kwa ajili ya Allah, tena ninayafanya kwa ikhlasi kwa ajili yake. Duna ma ashraktum bihi, sifanyi ninayoyafanya kwa kukusudia hao miungu mnaowashirikisha na Allah. Ninamwabudu Allah peke yake, la sharika lahu, kwa sababu Allah Mola wangu hana mshirika. La sharika lahu fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Allah hana mshirika kwenye dhati yake, hana mshirika kwenye matendo yake, kazi zake anazofanya hashirikiani nayo yote, wala katika sifa zake Allah hafanani na mwingine yoyote, yuko peke yake. La sharika lahu, Allah hana mshirika. La a'budu ghaira Allah, mimi simwabudu mwingine zaidi ya Allah.
Kaambiwa Mtume aseme hivyo, na sisi tukiisoma hii aya ndo tunaambiwa tuseme hivyo, tuwe na msimamo huo. Wabidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa, muabudu Mola wangu peke yake, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Yani nimeamrishwa nini? Bi ikhlasi libadati lillahi wahdahu umirtu, nimeambiwa niwe na ikhlasi katika ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Hivyo ndivyo nilivyoagizwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye wa mbele, mimi ndiye wa mbele, mfano wa Waislamu wote. Awwalu man aqra, awwalu man uqirru wa udhinu wa khadu lillahi jalla wa ala. Mimi ndo ninatakiwa niwe kielelezo, mstari wa mbele, nyote mnifuate mimi. Ndo maana ya awwal. Katika wale watakaotakiwa wakuu, walio wabora wa mbele, mimi ndo nimetakiwa niwe mfano, niwe mfano katika Waislamu kwa kumkubali Allah, kunyenyekea kwake Allah jalla wa ala. Kul, sema ewe Mtume, aghaira Allahi abghi rabba, mimi nakulinganieni mumwabudu Allah mmoja. Kumbe na nyinyi mnanilingania niachane na Allah niabudu miungu yenu. Nitaanzaanzaje kufanya hivyo? Aghaira Allahi abghi rabba, hivyo asiyekuwa Allah ndo nimfanye mimi Mola. Takrirun wa tawbihun lilkufar. Maneno haya anataka kuwakaririsha makafiri, anawafahamisha ukweli halisi ambao unakinzana na dhana walizonazo. Na jengine ni kuwabeza kwamba misimamo yao sio misimamo sahihi makufari. Wasababuha, na sababu ya mtume kuambiwa aseme hivi, annahum da'uhu ila ibadati alihatihim, wao pia walikuwa wanamlingania mtume aachane na kuhubiri tauhidi, ashike dini ya wazee wake ya kuabudu masanamu, awatambue miungu wa wazee wake. Ndo wakaambia hawajibu hivi hivyo, mimi nikajifanyie Mungu mwingine asiyekuwa Allah, naanza vipi kwanza kufanya jambo hili? Akaambiwa, kuli ya Muhammadun, waambie watu wako ewe Muhammad, aatlubu rabban ghaira Allahi ta'ala, hivyo mimi nikajitafutie Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa rabbu kulli shay, hali ya kuwa Allah ndo mola wa kila kitu. Allah ndo mola wa mbingu, ndo mola wa ardhi, mola wa vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, na ndiye mola wa viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, na peke yake ndo anastahili kuabudiwa. Nikaabudie vingine badala ya huyu mimi? Walhalu huwa khaliqun wa maliku kulli shay, hali ya kuwa Allah ndiye muumbaji na aliyemiliki alivyoviumba vyote. Fakaifa yaliku an attakhidha ilahan ghaira Allah, inafanana fanananaje mimi kujifanyia Mungu asiyekuwa Allah? Mungu wa kweli yupo, ninamuelewa, niachane naye nikashike masanamu? Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, nyie fanyeni mnavyofanya na mie niacheni nifanye ninavyofanya. Lakum dinukum waliyadini wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, haichumi nafsi inayoyachuma isipokuwa yanakuwa ni mzigo wake mwenyewe. Nyie mnayoyachuma hayo ni ya kwenu wenyewe, sina habari nayo, na mimi ninayoyafanya ni yangu mwenyewe. Nyie mkiniona mie nakosea, niacheni na makosa yangu, na mimi ninawaona nyinyi mnakosea. Kama mnaona mnapatia, kaeni na amali zenu, lakini mnachokitenda leo ni mzigo wenu, mtaubeba wenyewe na mtakuja kulipwa kwa mujibu wa mlivyofanya. Na ninachokifanya mimi ni changu mwenyewe, nitakuja kuwajibika mimi. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, haitochuma kila nafsi isipokuwa yale ambayo nafsi hiyo ilishughulika nayo. Kwa hiyo jitume duniani pako, fanya biashara, wekeza, limbikiza pesa, uone pesa ndo inakutoa. Alafu mauti yanakufika pap, unaziacha benki, unaziacha kwenye makasha nyumbani, wanakupeleka we mwenyewe mtupu mtupu tu. Kaburi pia hukulitayarisha, kaburi pia halikupokei vizuri. Unajiona ujanja duniani ni kuwa na pesa nyingi. Haya, weka hizo pesa zako. Unafahamiana? Kwa hiyo hakuna nafsi inayochuma kile ambacho nafsi hiyo inachuma, ila hicho kitakuwa ni mali yake yenyewe hicho, hiyo nafsi. La takunu jinayatu nafsi, haiwi kosa la mtu, haiwi kosa la nafsi, minan nufusi, miongoni mwa nafsi za viumbe, ila alaiha, ila kosa hilo litairudi nafsi yenyewe. Juma kafanya, kwa hiyo yaliyofanywa na Juma ni ya Juma. Tom kafanya, yaliyofanywa na Tom ni ya Tom. Habebeshwi mtu mizigo inayomhusu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, habebi mwenye kubeba pamoja na mizigo yake akabebeshwa na mizigo ya mtu mwingine, haiwi. Isipokuwa masala ya hisa yanakuwemo kwenye amali. Umemlingania mtu shari, alikuwa yuko mbali nayo, ukamshawishi wewe mpaka akaja akaifanya ile shari. Kosa lake ni kukubali kushawishiwa na wewe, hilo anabeba mwenyewe, na anayoyafanya baada ya kushawishiwa ni ya kwake mwenyewe. Wewe mshawishi, una kazi yako ya kumshawishi ubaya, hii unabeba. Ndio maana Allah akasema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, watabeba mizigo yao wenyewe kwa maovu walioyafanya, pamoja na mizigo yao wanabeba mizigo ya wale watu waliowapoteza bila ya kujua. Yaani mtu atakuwa hafidh alquran, lakini wanamjia watu wasaka vipaji, wanamwambia unatufaa, mshahara wako wa kwanza milioni 12, gari la fahari hilo hapo, nyumba ya kukaa tunakupa. Anaachana na Qur'ani, anaenda kufanya upuuzi kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo wamekushawishi we mpaka unawafuata. Unayoyafanya yote katika maovu utayoyafanya huko, mzigo wako mwenyewe. Na kile kitendo cha kuwakubalia watu waovu mpaka wakakutoa huku wakakupeleka kule, kosa lako mwenyewe. Wala huendi kuwalaumu wale. Wale wana kosa lao la kuja kukutoa huku kulia wakakupeleka kushoto, hilo ndo watakalohukumiwa. Kwa hiyo kila mtu mwenye lake analolifanya ni mzigo wake mwenyewe, hachanganyiwi makosa. Kayafanya mwingine akaambiwa haya utabeba wewe kwa sababu wewe ndo sababu. Aliyefanya sababu analipwa kwa ile sababu tu, lakini aliyesababishiwa na yeye ana kesi ya kujibu kwa nini akakubali kusababishiwa. Hata shetani hatokubali kusingiziwa akhera. Atasema sikilizeni nyinyi, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi, aliyoahidi Allah yote ni ya kweli, katimiza. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, niliyokuahidi ni mie yote yalikuwa feki, na nyinyi mlikuwa mnajua kwamba mimi ahadi zangu za uongo, sikutimiza hata moja niliyoahidi mimi. Wama kana li alaikum min sultani, tena mimi sikuwa na nguvu yoyote duniani juu yenu, hamjaniona, sijawashikia fimbo, sijakutieni jela, sina chochote nilichowamiliki kwa nguvu yangu, illa andautukum fastajabtum li, nilichokifanya nilikulinganieni na nyewe mkaniitikia, nilikushawishini na nyewe mkakubali kushawishiwa. Sasa mimi ninakosa gani na mmekubali wenyewe? Fala talumuni, kuanzia sasa msinilaumu mimi, sitaki kutajwa tajwa mimi humu motoni. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe nafsi zenu. Hata mkanilaumu, ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwaokoa tena hapa mlipokusha kufika.
Wama antum bimusrikhi, wala na nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi. Ndo tushafika humu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, ninayakataa yote munayonihusisha nayo. Shetani we, shetani we, ibilisi katufanyie hivi, mkome, msimtaje mimi. Wenyewe mmekubali. Sasa aliyeshawishi ana kosa lake la kushawishi. Kwa nini umshawishi mtu ubaya? Hata kwenye zina, aliyetongoza sikatongoza, lakini kwa nini na anayetongozwa akubali? Na ana akili zake timamu. Kwa hiyo akikubali anakosa la kule kukubali, anajua anaitwa kwenye shari na anakwenda mwenyewe, akili anayo eti. Kwa hiyo hili ni kosa lake, atakalokwenda kulifanya kosa lake. Aliyeshawishi ana kosa lake la kushawishi uovu. Anayelingania kwenye kheri na yeye hupata thawabu za kheri itakayotendwa na aliyemlingania bila ya mtendaji kupunguziwa chochote. Na anayelingania kwenye shari atapata dhambi za atakayeitenda hiyo shari aliyelinganiwa bila ya mtendaji kupunguziwa chochote. Haya ni masala ya uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiuhalisia, wala taziru waziratun wizra ukhra, siku hiyo ya malipo hatabeba mwenye kubeba pamoja na mzigo wake mzigo wa mtu mwingine. Habebeshwi mtu yoyote mzigo wa mtu mwingine. Yote utakayobebeshwa ni yako, yanakuhusu, na ushahidi na ithibati ya kila utakalohukumiwa unapewa. Yani la yahmilu ahadun dhanba ahadin, siku ya Kiyama hakuna atakayebeba dhambi za mtu mwingine. Kila mwenye dhambi yake yake yeye mwenyewe ndo anabeba. Wala yuakhadhu insanun bijarirati ghairihi, wala hataadhibiwa binadamu kwa sababu ya kosa alilofanya mwingine. Akosee mwingine uadhibiwe yeye vipi bwana? Uadilifu mtupu utafanyika. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kesha nyote kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwa Mola wenu anakwenda kukupeni taarifa kamili ya yale ambayo duniani mlihitilafiana. Tunaitana majina mabaya mabaya mengi tu, huyu khawariji we, huyu sijui Mu'tazila, huyu nani, huyu nani ndiye. Lakini huyu ulo kwenye kundi ulomchomeka anahusika, utakwenda kujibu mwenyewe. Mnafahamiana eh? Ila rabbikum marji'ukum, kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum, atakwenda kukupeni taarifa bima kuntum fihi takhtalifun, kwenye yale ambayo duniani mlikuwa mnahitilafiana kwayo. Wa hadha wa'idun wa tahdidun, na haya ni makamio ya Allah na tahdidi, makemeo yake. Anatuambia Allah, marji'ukum ilaihi yawmal qiyama, marejeo yenu yote, marejeo yenu nyote ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Fayujazikum ala a'malikum, mukifika kwake anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa hichi mnachokifanya hapa. Wayumayizu baina almuhsin walmusii, siku ya Kiyama Allah atakwenda kubagua baina ya aliyefanya vizuri na aliyeharibu. Wewe pengine hukupenda alichofanya mtu, umemchukia mpaka ukamhukumu shari, ukamnyima na pepo. Kumbe kwa Mola wake haikuwa hivyo. Mola wake anamjua zaidi kuliko wewe unavyomjua. Huko ndo kuna ubaguzi. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi. Tunamalizia na aya hii ya mwisho kabisa. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ja'alakum khalaifa al-ardi, amekufanyeni nyinyi wanadamu ndo makhalifa wake katika ardhi. Kuna majukumu ya kiutendaji kayataka nyinyi ndo muyasimamie, ndo ibada zenu, na ndo maana mkaekewa siku ya kukusanywa mbele yake awalipe mlichokifanya. Nyinyi ni muhimu sana katika ulimwengu, ni viumbe mliotukuzwa sana nyinyi makhalifa wa Allah juu ya ardhi. Mmepewa majukumu ya kiutendaji na kuna ukaguzi jinsi mlivyoyatekeleza siku mkirudi.